Juu nami tusalimiane hewani. Haleluya. Ninawapenda watu wa Pongwe. Ninawapenda watu wa Pongwe. Ninawapenda watu wa Pongwe. Nileta salamu za Mungu. Mungu anawapenda sana na Mungu anawajali sana. Ikiwa mjumbe wa siri za ufalme wa Mungu, Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu anakupenda. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie pokea salamu hizi. Mungu anakupenda. Hivyo hivyo ulivyo anakupenda. Anasema hivi, alikupeleka kutoka mbinguni uje duniani. Kwa kuwa anasema Mungu huipeleka wanadamu wakaumbwa. Mungu amekupeleka. Kwa kuwa amekupeleka, hajakusahau. Halo, hajakusahau. Labda tu umejichanganya mwenyewe kwa uongo wa shetani, ukajikuta umetoka mahali fulani, lakini bado Mungu anakupenda. Kwa kuwa anasema alitupenda tungali wenye dhambi. Mungu apenda, alikupeleka, lakini siku moja anatarajia kukupokea tena ukirudi. Utakaporudi, ilikuwako siku ya kuja, iko siku ya kurudi. Kila mmoja anajua iko siku ya kurudi. Yesu ameenda kuandaa makao kwa wale wanaomwamini, wale waliomwamini na watakaomwamini leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu ameenda kuandaa makao ili atakapokuwepo na wewe uwepo. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Sawa, lakini wakati huo usahau, utaondoka, utaziacha. Si ni kweli? Si ni kweli jamani?
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Mungu ametupa akili ya kuelewa. Tutaacha magari, tutaacha majumba, tutaacha wapendwa wetu, kama tutaacha chochote unachokiona, tutarudi.
Mm.
Sasa utakaa wapi? Nani atakupokea? Changa hesabu zako vizuri, changa hesabu zako vizuri.
Amina. Amina.
Injili hii ni changamoto kwako, ili uchange hesabu zako vizuri, uandaliwe vizuri.
Mm. Kabisa. Amen.
Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako pale alipo.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kumbuka ameshinda kifo, hayuko kaburini, hayuko mautini.
Ndio. Yes.
Haleluya! Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba pale alipo, na wewe unayemwamini uwepo.
Amina. Mm. Yes.
Yesu hayuko jehanamu.
Ndio.
Alipo uwepo, kwa sababu najua Yesu hayuko jehanamu na mng'ang'ania, najua yuko mahali pazuri.
Ndio. Amina.
Maana huku duniani umejifunza neno moja tu kwamba kuna jehanamu halafu kuna mbinguni.
Mm.
Basi kama Yesu yuko jehanamu, yuko mbinguni, anaandaa makao.
Mhm. Amina. Mm.
Yuko kwa Baba, anaandaa makao. Na injili hii ameagiza sisi tuje ulimwenguni kote.
Mm.
Pongwe ni sehemu ya ulimwenguni kote, tuje tuhubiri injili, tukuandae wewe uokoke, umwamini Yesu, ili pale alipo na wewe uwepo.
Amen. Amen.
Yesu akasema Uzima ule wa milele, maana wameniamini mimi.
Kabisa.
Pale mimi nilipo na wao watakuwepo. Kama mimi Yesu nilikufa nikafufuka, na hao nao wajapokufa wataishi.
Amina.
Haleluya, watakuwa na uzima wa milele. Mwambie ndugu yako Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Pokea salamu hizi.
Pokea.
Kumbuka ni mjumbe wa siri za ufalme wa Mungu.
Amen.
Huko ndiko ninakotokea.
Mm.
Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Niwashukuru watu wote Pongwe, wakubwa kwa wadogo.
Mm.
Naomba hivi vitu kama hivi visiwepo. Wakubwa kwa wadogo. Mungu awabariki kwa kuwepo kwenu. Penda na Mungu aachilie baraka juu yako. Na Mungu atende mema juu yako.
Amen.
Usikivu wako ni wa muhimu sana kwa baba yako aliyekuumba. Kuwa msikivu mzuri.
Amina.
Niseme Mungu awabariki waimbaji wote Pongwe, watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji mbalimbali ambao wamepata neema ya kuimba na watakaopata neema ya kumtukuza Bwana mahali hapa.
Amen. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawapenda na kuwapokea kwa shukrani nyingi katika Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana Mungu tena. Ndio anakupenda.
Amen.
Naam, na anakuandaa kwa ajili ya kukupokea.
Amina.
Mwamini Yesu upokelewe na mbingu.
Amen.
Mwamini Yesu upokelewe na Mungu aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Mungu aliye hai tena. Mafundisho yetu yameenea mahali mahali katika mitandao ya kijamii. Ukienda YouTube utatukuta pale, andika tu Jesus Mission Worldwide Ministries utatukuta pale.
Ndio.
Unaweza kujifunza mambo kutoka pale, lakini unaweza kujifunza kupitia Twitter. Enda tu pale Jesus Mission Worldwide Ministries utatukuta pale, unaweza kujifunza mambo kutoka pale. Lakini pia unaweza kwenda kwenye website, tovuti yetu ni www.jesusmission.or.tz. Tuko pale, unaweza kujifunza vitu fulani pale, na usiperuzi peruzi kwenye mambo ya ajabu ajabu kwenye mtandao. Tafuta mambo yenye akili, na Bwana ametupeleka huko nako.
Yeah.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mkazi wa Pongwe utapata anwani vizuri kwa vipeperushi ambavyo vitaletwa hivi karibu. Mwambie unataka Yesu akufanyie nini?
Unataka Yesu akufanyie nini?
Yesu aliuliza jambo hili, swali hili kwa makusudi mazima. Unajua ukitaka ni wewe.
Amen.
Halo?
Hello.
Ukikataa ni wewe.
Ni mimi. Amen.
Yesu ana uwezo wa kufanya chochote unachotaka.
Amen.
Umepigika, umefungwa, umeonewa, unalia, iko misiba kila upande, umekwenda huku na kule, mambo ni magumu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Yesu anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Jana wakati tufanya huduma hapa, binti mmoja mdogo, si yuko wapi leo, alikuja peke yake bila wazazi, binti tu mkubwa mkubwa hivi. Najua ninyi wazazi, halo, ninyi wazazi mnapenda kuzaa, mnafurahia watoto, lakini yuko anayewataka na kutamani kuharibu vibaya sana. Lazima mzazi ujue. Kuna wengine wanakataza watoto wao wasiokoke, Wasimkimbilie Yesu. Binti mdogo, pepo wale wanapiga kelele ndani yake, wanamtupa tupa huku na kule. Nafikiri wengi mlikuwa wakishuhudia mambo yakifanyika hapa, wengi wakifunguliwa hapa. Pepo huyu anasema huyu ni msukule, nataka nimchukue msukule. Msukule. Mambo haya kumbe yako Pongwe, maana huyu aliyefanya yuko hapa hapa Pongwe. Nataka nimkosanishe na watu, awe vurugu, Najua watoto wako wakishikwa mara mabaya, mzazi hulali.
Kabisa.
Sasa unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Siku tatu zilizopita Mungu amekuwa anakufundisha kwa habari ya udhaifu wa shetani na watumishi wake wote,
Ndio.
waganga, wachawi ndio hao hao na kampuni kama hizo. Mbinu yake ya kukamata watu ni kuwatisha.
Kabisa.
Imeandikwa hivi, shetani kama simba au ngurumaye anatafuta watu wa kuwameza, anaunguruma, unaogopa. Anasema nitakuua, unaogopa. Anaonyesha madaa yake na mazingaombo yake, akili yako inaogopa. Wasema kama ni hivi, basi basi basi, nakubali, nakubali. Ndio anakukamata kwa ndoana ya woga, anatisha. Nilikwambia ni matisho tu, hana kitu.
Amina.
Waliompata Yesu kama mimi siogopi.
Amen.
Na nimekuambia mara tena na tena, usiogope.
Amen.
Tunao ujasiri, tunazo nguvu katika Mungu.
Kabisa.
Tunaweza kumwambia shetani huna adabu, na hana adabu kweli.
Kabisa kabisa.
Ukimwona mchawi alivyo alivyo, unaogopa kweli kweli. Yeye anaogopa hii namba. Ukisikia majini na mapepo, nilikuwa nikiangalia wakati wa ufunguzi hapa, mwingine akiona mwenzake pepo yanaogopa na kimbia kabisa, sija kaniambukiza kinigusa. Yaani wanaogopa. Yaani najaribu kuonyesha jinsi ambavyo watu wanaogopa. Naogopa shetani, naogopa pepo. Imeandikwa, tutafukuza majini, mapepo, tutayaadhibu kwako. Fanya kazi ya uponyaji kwako. Ukimpata Yesu, umempata mkombozi, umempata mpiganaji, umempata mwenye mamlaka, umempata mwenye uweza, umempata aliye Bwana wa mabwana. Achana manabii wengine na mtume wengine unaosikia huko, kama ta Yesu Kristo. Kama nabii, kama mtume hataki Yesu Kristo, achana naye akafie mbali peke yake. Kama yuko nabii anagoma na Yesu, anakataa Yesu, wacha kafe peke yake,
Amen.
usifuatane naye. Anathubutu kusema unataka nikufanyie nini? Maana yote yanawezekana.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Baada ya kujua udhaifu wa shetani, hana mamlaka, hana kitu kwa Yesu, hana kitu kwa aliyokombolewa, hana nguvu, hana mamlaka, amepondwa kichwa, amemalizwa. Sasa Yesu anauliza kwako, unataka nikufanyie nini? Fikiri vizuri, waza vizuri. Wewe ni wa thamani kubwa. Yesu amekuletea wokovu mbele yako.
Amina.
Wokovu umebeba mambo makubwa ya Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Ni vema jioni leo ukaambia Yesu, jambo la kwanza nalolihitaji, nataka uniokoe.
Amen.
Nataka uniokoe.
Amen.
Hili naomba nikusaidie kabisa, liweke vizuri. Jambo la kwanza, nataka uniokoe. Hebu sema Yesu, nataka uniokoe.
Yesu, nataka uniokoe.
Nataka uniokoe.
Nataka uniokoe.
Niongee kidogo kwenye hitaji hilo ambalo nimekuonyesha ndio la kwanza, number 1. Nataka uniokoe. Wokovu ni hali ya mtu kutoka mahali pa hatari na kuwekwa mahali pa salama. Ni kama mtu kupona chupuchupu, ateketee kwa moto, amenyakuliwa, ameokolewa. Ni kitu au ni mtu anayetolewa kwenye hatari. Nikwambie vizuri, bila Yesu huwezi kumshinda shetani.
Sema tupone. Kabisa.
Wako watu wamoja walijaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu, wao hawataki Yesu, lakini walimwona mchungaji Sadock, mtumishi wa Bwana, kwa jina la Yesu. Lakini alikuwa mwingine anaitwa Paulo mtume, walimwona akikemea mapepo kwa jina la Yesu, mapepo yakiondoka, magonjwa yakiondoka, miujiza inafanyika.
Amen.
Hawa walikuwa ni watu kama wapunga pepo fulani hivi, wapiga madogodogoli hivi, wana wasikia hawa. Walipoona mtu ana pepo wakasema, la, hebu leo ngoja. Wakasema, wewe pepo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Sadock, toka haraka.
Amina.
Wakati wa Paulo wakasema, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka mtu huyu. Pepo wakawatizama wakasema, ninyi hamna adabu vizuri. Kwanza hamumjui Paulo, hamumjui Yesu, unaweza usinijue mimi. Wakamwambia, sikiliza, Yesu tunamjua. Haya mashetani yanasema Yesu tunamjua, lakini Sadock pia tunamjua. Wakati huo Paulo tunamjua. Ninyi ni nani? Hamna anwani, hamsomeki, hamna Yesu, hamjaokoka, hamjamwamini Yesu, wala hamuikubali hiyo injili ambayo inahubiriwa na Sadock, inahubiriwa na Paulo. Ninyi mmekataa, ninyi mmegoma, na leo mnasema nini? Yesu tunamjua, ni kiboko, ni hatari. Paulo tunamjua, ni jembe la Mungu aliye hai. Ninyi ni nani?
Ndio.
Kwanza kwa kwarua kwa makucha, kwarua mbaya kabisa.
Kabisa.
Haikutosha, wakachana nguo zao, wakatembea uchi na kukimbizwa mtaani balaa. Ninyi mmekataa Yesu, ninyi mmegoma kumwamini Yesu, ninyi mmekataa kumwamini mwana wa Mungu aliye hai. Hamwezi kabisa kushindana na mimi shetani, mimi mapepo, kwa kuwa hamna mamlaka. Sikiliza, kwa nasema haya, kama hujaokoka huwezi kushindana na shetani, ila ukiokoka namna hii unaweza kukabiliana.
Kabisa.
Haleluya! Unaweza kufukuza mapepo, unaweza kuondosha majini. Tunayo mamlaka. Ndio maana unaona anafanyika mambo haya hapa, na leo utafunguliwa, na leo utaponywa wewe, na leo utatendea muujiza wewe. Yesu atakufungua hapa, Yesu atakuponya hapa, Yesu atakuweka huru hapa, Yesu atafungua maisha yako. Hitaji la kwanza, Yesu, nataka unifanyie, nataka uniokoe, nataka kuokoka, nataka Yesu niokoe.
Amina. Kabisa. Amen.
Sikiliza, hakuna mwingine mwenye kuokoa, ni Yesu peke yake.
Kabisa.
Uko sikiza kwa umakini leo, Unataka nini? Ishu ni wewe unataka ufanyiwe nini?
Nini?
Unataka ufanyiwe nini kwenye ndoa yako? La kwanza wokovu, mengine yafuate. Kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu, nataka kuolewa, nataka kuzaa. Usizaezae tu mpaka umeoa au umeolewa. Hayo ndio mambo yanayotakiwa. Usifanye mambo ya ajabu ajabu.
Tuambie baba.
Imeruhusiwa kwenye ndoa tu ndio watu wazaliwe. Wewe unafanya mambo ya ajabu. Usirudie kabisa.
Amina.
Ninataka Yesu, elimu yangu nataka uniponye, weka na mengine pale ya kutosha. Anaweza yote,
Amen.
ana nguvu zote, yupo hapa leo.
Kabisa. Hallelujah.
Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, Yesu anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Amina.
Sema, akaruka akamwendea Yesu, akaruka akamwendea Yesu, akaruka akamwendea Yesu.
Akaruka akamwendea Yesu. Akaruka akamwendea Yesu. Akaruka akamwendea Yesu.
Kama wewe ulivyoruka kutoka nyumbani kwako ukaruka uwanjani, umemjia Yesu, umemjia Yesu. Hujaja tu kuangalia uimbaji, hujaja tu kuangalia mchungaji huyu mhubiri. Mimi Yesu nitakachokufanyia, yale mapepo yakikuona yatatoka, yale majini yakikuona yatakimbia. Yule aliyekuonea akikuona atashangaa. Wale waliokuzika kwenye makaburi yao ya kichawi wakikuona watashangaa. Maana hautakaa kwenye makaburi tena.
Ndio.
Kuna watu wakilala tu kidogo wanaota wako makaburini, wanakula wanalala, wanakuwa na ndoto mbaya. Jioni ya leo Yesu akikufanyia jambo, hautalazwa makaburini,
Amina.
ndoa yako haitaharibiwa, majini yataiacha ndoa yako, mapepo yataacha ndoa zako.
Amen. Amen. Amina.
Sikiliza, nimeshuhudia mara nyingi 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 sana, ndoa nyingi zimeharibiwa na mapepo na majini.
Kabisa.
Watu wameoana, lakini na majini yako hapo hapo ndani ya ndoa. Majini yameharibu maisha, yameharibu uzuri wa mke, yameharibu uzuri wa mume, yameharibu uzuri wa watoto, yameharibu uzuri wa nyumba na familia. Majini.
Hatari sana.
Leo Yesu akufanyie nini?
Amen.
Yesu akufanyie nini?
Eh.
Huyu mtu akasema, oh, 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 asante Yesu, maana unaweza. Ndio atakayosema unaweza. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Amen.
Hili ndilo lilikuwa hitaji lake. Mwalimu wangu, nataka nipate kuona, nimekuwa kipofu. Na wewe leo unaweza kusema, Yesu mwalimu wangu, mwokozi wangu, nataka kufunguliwa,
Amen.
nataka elimu yangu ikae vizuri, nataka mapepo yaniondoke, nataka majini yasinitese tena, nataka laana ziniachie, nataka ile mikosi iniachie, yale mapepo.
Amina. Kabisa. Kimbie mbali. Amen. Kabisa.
Mungu amenipa kujua mambo yote mpaka ya dini yako na siri za ndani za shetani aliyejificha kwenye dini yako usiyomjua.
Amina.
Mbingu zimeniamini.
Ndio.
Na wewe unanisikiza leo, kwa chombo chochote ambacho Unasikilizia au unanitazama, natangaza leo kwa jina la Yesu, upokee muujiza wako, upokee baraka zako, umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, uwe na uzima katika jina la Yesu.
Hey. Mm. Amen.
Haleluya! Kwako wewe uliyeko mahali hapa, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yesu afanye jambo kwenye maisha yako, jambo.
Amen. Amina.
Hakuna sababu ya kuishi na matatizo.
Mm.
Bwana Yesu yupo viwanjani, Bwana Yesu yuko Pongwe, Bwana Yesu anaweza yote.
Amen. Amina. Amen.
Swala la kutaka ni la kwako, lazima utake.
Amen. Ndio. Nataka uniokoe.
Mwambie Yesu leo, nataka uniokoe,
Nataka uniokoe jina lako.
nataka uniokoe.
Nataka uniokoe.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 2, nitaanza mstari labda ule wa 31. Mkutano wakamkaribia, wakamwambia nyamaza, lakini wao wakazidi kupaza sauti. Hawa walikuwa wana shida, vipofu wawili kando ya njia, wakaambia nyamaza, napiga makelele. Wakazidi kupaza sauti zao wakisema, uturehemu Bwana, Mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita, halafu akasema, mnataka niwafanyie nini? Najua ukiwa na shida uende mahali sahihi ukalie.
Amen. Yes.
Si kila mahali utaeleza shida yako na ukapata majibu.
Mm. Kabisa.
Utaangalia ile misiba, angalia yale mateso ulionayo, angalia ile migogoro ulionayo, angalia yale magumu yanayokusibu, angalia zile changamoto mapepo yamesababisha, angalia wachawi wanavyotesa maisha yako, angalia jinsi ambavyo umerogeka sasa, huna mbele wala nyuma, umekaa kama mtu ambaye hana matumaini duniani.
Mm. Kabisa. Mm.
Yesu afanye jambo kwako.
Amina.
Ni pale utakaposema, utakapotaka, unataka.
Mm.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Yes.
Wewe Yesu afanye nini kwako? Hapa sio bali Yesu anaokoa. Wakatoka miji ya mbali, wakafika mpaka mahali Yesu alikuwa ameandaa mkutano kama hivi, akifundisha na kuhubiri. Walikuwa na shauku ya kumwona Yesu, walikuwa na shauku ya kukutana na Yesu kwenye maisha yao. Wakaambia Filipo, tumetoka mbali, lengo letu, nia yetu, tunataka kumwona Yesu, tunataka neno, tunataka kumwona Yesu. Tukimwona Yesu tumepona, tumetoka mbali. Tukimwona Yesu tumekombolewa. Walitaka kumwona Yesu, walimwona Yesu, waliponywa. Toka kwenye hatari, utawaje salama? Jambo la kwanza, Yesu niokoe, nitoe kwenye hatari, nitoe kwenye mauti, nitoe kwenye dhambi. Oh, Jesus. Mungu atashughulika na yeye anayetaka. Nataka Yesu.
Nataka wokovu wako, nataka uniokoe. Tangu sasa Bwana, nataka niwe mtoto wako, unisamehe Bwana, uniokoe.
Tangu saa hii Bwana, nataka niwe mtoto wako, unisamehe, uniokoe.
Hitaji langu la kwanza, wokovu wako.
Hitaji langu la kwanza, wokovu wako.
Nitoe hatarini, nitoe mautini, nitoe dhambini, katika jina la Yesu.
Nitoe hatarini, nitoe mautini, nitoe dhambini, katika jina la Yesu.
Ee Yesu, naweka maisha yangu kwako tangu leo, tangu leo nakataa kuwa mtumwa wa dhambi, kuwa mtumwa wa shetani, kwa jina la Yesu.
Naweka maisha yangu kwako tangu leo, tangu leo nakataa kuwa mtumwa wa dhambi, kuwa mtumwa wa shetani, kwa jina la Yesu.
Naokoka leo, naokoka leo.
Naokoka leo, naokoka leo.
Unaweza kunitoa katika hatari mbalimbali, hatari za magonjwa, hatari za mashetani, hatari za majini, hatari za uchawi na uganga, hatari mbaya.
Unaweza kunitoa katika hatari, hatari za magonjwa, hatari za mashetani, hatari za majini, hatari za uchawi na uganga, mbaya.
Unaweza kuniokoa, niokoe na hitaji langu la kwanza,
Unaweza kuniokoa. Hitaji langu la kwanza, wokovu.
wokovu. Ninaokoka leo,
Ninaokoka leo,
natoka hatarini.
natoka hatarini.
Ziko hatari mbalimbali, hatari mbalimbali, hatari ya jehanamu.
Ziko hatari mbalimbali, hatari mbalimbali, hatari ya jehanamu.
Niokoe e Bwana, nataka wokovu wako, nitoe dhambini, maana unao uwezo wa kunitoa dhambini kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Niokoe e Bwana, nataka wokovu wako, nitoe dhambini, maana unao uwezo wa kunitoa dhambini kwa damu yako iliyomwagika msalabani, unisafishe maovu yangu yote, dhambi zangu zote.
Unisafishe maovu yangu yote, dhambi zangu zote zinani. Yesu, unisamehe, unisamehe, unitakase leo, unioshe leo, na tubu dhambi zangu.
Ee Yesu, unisamehe, unisamehe, unitakase leo, unioshe leo, tubu dhambi.
Ni Bwana na Mwokozi wangu leo, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mwokozi wangu, jina la kila ubaya
Kila ubaya uniokoe na huo, niokoe Bwana, niokoe Bwana na mikono ya wawindaji, niokoe Bwana na mtoa vifungo vya uchawi na vifungo vya uganga, uniokoe leo katika jina la Yesu.
niokoe, niokoe mikono niokoe Bwana, vifungo vya niokoe leo, jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakata shauri leo, nami naweka agano hili leo ya kwamba nitashikamana na wewe, sitakuacha Yesu.
Kata shauri
Nitatunza wokovu, nitatunza wokovu, nitatunza uponyaji. Unifungue leo, magonjwa yote yaniachie, mapepo yote yaniachie. Kuanzia sasa nisiwe nyumba ya mashetani, ya mapepo, kwa jina la Yesu.